Mkiwa tayari mtaniambia, nawasubiria nyinyi wote. Asalamu alaikum. Taa itaniumiza hivi, nitashindwa kuna nini? Tafadhali sana. Asalamu alaikum ndugu zangu wanahabari, lakini asalamu alaikum Watanzania wenzangu na wananchi ambao mnafuatilia mkutano huu kupitia mitandao na channels ambazo zinarusha mubashara kutokea hapa katika ukumbi wa mikutano wa Serena. Leo nimeamua kuzungumza na Watanzania kupitia nyinyi baada ya sakata au tuseme baada ya kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini kusoma hukumu yake wiki iliyopita. Mengi baada ya hukumu ile imeongelewa, yako mengi mazuri, lakini pia yako mabaya na changamoto zake, na kila mmoja ametoa tafsiri yake kutokana na hukumu ile iliyosomwa Karume last week. Sikuwa nataka baada ya kusomwa kwa hukumu ile niseme lolote, wala si kawaida yangu, lakini kwa kuwa hukumu ile ilikuwa na mambo mengi ya kuchafua jina langu, ya kuharibu reputation na image yangu, lakini ya kuififisha brand yangu ambayo nimeijenga kwa jasho jingi na kwa miaka mingi, nikaona sina budi nije kwa wananchi kupitia wanahabari kutoa ufafanuzi wa exactly nini kilitokea kwanza tarehe 2, lakini na mchakato mzima mpaka baada ya kusomwa kwa hukumu ile. Wengi najua nilikuja kwenu wanahabari kwenye hoteli hii hii kama sikosei, kumwomba radhi rais wa TFF Wallace Karia kwa kile kilichotokea, lakini baada ya hapo ndio ikapita ya kupita mpaka hukumu ilipotolewa. Kwanza niwaeleze exactly nini kilitokea ambacho nilikuwa nimekifumba wakati ule kwa nia tu ya kumaliza jambo lile kiungwana, lakini na kwa nia ya kujishusha ili mambo yamalizike katika hali ya kiungwana. Nilikuwepo mpirani kwenye mechi ile ya fainali. Wote mnajua tulitangulia kufungwa goli na Coastal Union first half, na nilikuwa nimekaa katika eneo la wageni ambalo lilitengwa mara mbili, kwa maana ya pale sehemu waliokaa viongozi na wageni wengine ambao walikuwa wamekaa juu yake. Half time, kama mnavyofahamu, wengi mnanifahamu, mimi mara nyingi mechi huwa siangalii dakika 90 nyingi, tena zile ambazo huwa bahati mbaya tunatangulia kufungwa ndio kabisa pressure inakuwa iko juu, Hata kwenye TV mimi nakuwa tabu kuangalia mpira, wanapenda sana kuangalia marejeo ya mechi. Sasa baada ya half time ile nikawa nashuka nishawaambia vijana wanifuate tuondoke. Taenda kumalizia huko mechi, pressure ilikuwa ishapanda. Bahati nzuri wakati nataka kuteremka, mkuu wa mkoa wa Arusha kaka yangu Mongela akaniita, Haji njoo. Yeye alikuwa amesimama hivi pembeni ya wanapokaa viongozi. Vipi salama vipi? Ah, baba anajiandaa kuondoka, pressure kubwa. Sikusema wakati ule, leo inabidi niiseme. Wakati tunaendelea kuongea hatujamaliza hata dakika moja, na viongozi wengine wa serikali, wa mpira, wa usalama, polisi na viongozi wengine waliokuwepo walikuwa wamekaa wengine kwenye viti vyao, wengine wamesimama. Unajua mambo ya half time yalivyo katika mpira. Ghafla, bila kutarajia, wala sikujua imetokea wapi. Tena narudia, mbele ya viongozi na wageni wengi kama si wote walishuhudia hilo jambo. Rais wa TFF kwa ukali kabisa na kwa makelele mengi akawa ananifuata, wewe toka hapo, ondoka hapo. Nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa. Nini? Kuna nini? Nakwambia ondoka. Na bahati nzuri au mbaya, sijui kwa nini aliifanya vile, sikumbuki. Wakati ananionyoshea kidole na kunipigia makelele, huku anawaangalia viongozi wa Coastal Union. Sasa pale jukwani eneo kubwa walikuwa wamekaa watu wa Coastal Union na watu wageni wengine, lakini viongozi wa Coast walikuwepo juu hapo. Kwa hiyo ananinyoshea mimi kidole, lakini huku anaangalia watu wa Coast wamwangalie anachonifanyia. Naikumbuka vizuri sana. Na mbele ya mkuu wa mkoa, na mbele ya viongozi wengine wa shirikisho, na mbele ya wageni. Nikamwambia nimefanya nini? Kitu gani unanipigia makelele hivyo mbele ya watu? Nimekwambia ondoka. Baadaye akasema hujui hapa kafa mtu. Kafa mtu? Kaza kafa mtu na nisikia vipi sasa mimi? Wewe hujui hapa kafa mtu, ondoka hapa nakwambia. Nikamwambia why kila siku unakuwa hivi? Kwa unapenda kufoka? Nimefanya nini? Mkuu wa mkoa yule na viongozi wengine wakanitoa, nikaondoka. Baadaye akawa ananifuata nilipo. Nipo pale na mimi nilipopandisha. Nimekwambia hapa wewe, wewe unisikii mimi, mimi ndio rais wa mpira, ondoka hapa. Nikamwambia shekhe, hii unachokifanya sicho, imekuwa ni desturi. Hunifanyii mara ya kwanza. Huoni heshima yangu unaishusha? Hujui mimi pia nina watu ambao nyuma yao au nyuma yangu wananisikiliza kama kiongozi wao. Ilikuwa tukio kusema kweli baya sana. Lakini Mungu alinipa subira, sikumjibu jibu lolote baya, lolote lile, lolote lile. Basi baadaye nikaondoka. Nikarudi baada ya penalty, kwa sababu tulikuwa hoteli ambayo tumefikia ya Kibo Palace na uwanjani sio mbali, mwendo wa gari dakika 5. Kwa hiyo mimi ile penalty za mwisho zilivyoanza zile penalty nimeangalia nikiwa chumbani hotelini kwangu nilipofikia. Baada ya penalty ile waliokosa, wakati wanaenda kupiga penalty ya mwisho Young Africans, nakumbuka nilikuwa nimepiga magoti nimeiangalia TV. Tulipopata ile penalty haraka nikashuka, nikachukua gari